Watazamaji wa kipindi ukipendacho, hichi ni kipindi ambacho nakuletea leo, ni kigeni sana ambacho hujawahi kukitazama katika chaneli yako ya Mkuti. Leo nimeweza kutoka umbali mrefu kutoka mjini, niko maeneo ya Nala, kata ya Nala, mtaa wa Chiwondo. Nimekuja kwa ajili ya kuweza kutembelea mazingira ambayo tulioko nayo hapa. Bana, unaambiwa siku zote Dodoma ni kame, lakini Nala maeneo ya Chiwondo maji hayakatiki kamwe, au mto hauwezi ukakauka maji. Mazao, mimea inaendelea kuota katika mtaa wa Chiwondo, kiukweli uwezi amini. Naamua kukuletea kipindi hichi ili twende sambamba tufuatilie nini historia ya mto huu ambao haukatiki maji, na mvua zimenyesha, na mpaka sasa hivi ninavyotazama hapa, hii ndio asili ya mto huu, maji yake ambayo yanaendelea kutoka tokea enzi na enzi za mababu zetu. Huu mto unaambiwa haujawahi kukauka kamwe. Itakuwa na kushangaza sana mtazamaji ambao unaendelea kutazama Mkuti TV, unaweza ukasema haya ni maajabu. Ungana na mimi, utakuwa na mimi nayekuletea kipindi hichi mwanzo mpaka mwisho. Uko na mtangazaji wako Idi Waziri Jemedari, nikitangaza kutoka Mkuti TV, sauti yenye nguvu. Ili kuwa sambamba na mimi, usisahau kusubscribe na kukomenti na kushare video zetu. Twende tukaangalie historia ya chanzo hichi cha maji kutokukauka katika huu mto, kwamba una muda gani na mpaka sasa hivi. Ungana na mimi, karibu. Kama jinsi nilivyokueleza, niko hapa na ndugu yangu ambao tuko naye hapa. Tunaendelea kupeana mawili matatu. Kama jinsi unavyoona, jinsi tunavyopita maeneo tunayokanyaga. Baba, unaweza ukaendelea kuniambia na kunielezea chanzo kidogo, wangetamani sana ili kuweza kukufahamu kwamba wewe unaitwa nani, hata aliyoko kule anayekutazama anajua kabisa mzee mwenzangu leo elezea ule mto, wewe ni nani na unatokea maeneo gani? Ukiwa wewe kama mzee wangu ambao uliotupokea sehemu hapa. Karibu.
Asante, asante mtangazaji. Mimi ni Christopher Mbile ambaye ni mwenyeji wa kata ya Nala, lakini pia ni mwenyeji wa mtaa huu wa Chiwondo.
Ndio. Ndio.
Kwa kweli mimi ambaye tu ni mwenyeji wa hapa, ni mzaliwa wa hapa, nitaweza nikaongelea juu ya historia ya korongo hili la Chiwondo. Korongo hili la Chiwondo tangu nizaliwe linatiririka maji hivi hivi unavyoliona.
Lina muda gani? Maana umesema tokea umezaliwa, ina maana enzi za babu ambao babu ya wa kwako wewe, au ni enzi za babu yako na babu yake yule? Kidogo ile ilete hata maana kwa mtazamaji pia anaendelea kutazama.
Yaani kwa kweli tangu babu yangu alivyozaliwa na babu yangu mwingine, kwa kweli hili korongo likaa linatiririka tu maji hivi hivi. Na hivyo kipindi hicho lilikuwa pori kubwa sana, tofauti na sasa ambapo pori limepungua. Tulikuwa tuna hofu sana pori lilivyokuwa limepungua, labda maji yataweza katika, lakini kwa kweli unavyoona ndo hivi tu maji yanatiririka. Na sijawahi kuona mtaa wowote zaidi ya kata hii ya Nala, mtaa unaoongoza ni mtaa huu wa Chiwondo ambao maji kila siku yanatiririka usiku na mchana. Na hayaendi mbali, labda ukianza kuyafuatilia paka Mpinga, labda kata ya wilaya ya Bahi hakuna kule maji. Ukiendelea kabisa kwenye kata labda yetu hii ya Nala kabisa, Nala labda mjini kabisa kule maji hamna, lakini yapo kwenye mtaa wa kwetu tu.
Kwa hiyo hapa tuseme yamegawanyika sehemu mbili, kule yanaenda na huku pia yanaenda.
Hapana, maji haya ukiangalia sana natoka mashariki yanaenda magharibi. Kwa hiyo ndivyo yanavyoyaona ndio hivi, lakini si kwamba yamegawanyika sehemu mbili. Ni sehemu moja tu unavyoyaona hivi yanatiririka yanaenda kuanzia mashariki kwenda magharibi.
Kwa hiyo hatuwezi tukaona ile sehemu yake sasa yanapotokea, hatuwezi tukapaona.
Ile sehemu ile ni finyu sana ambayo sijui kama tunaweza tukaingia paka tufike pale. Tutaweza tukafuatilia tufike iweze kuona.
Basi tuendelee kwenda ili mdogo mdogo kwanza, wakati huo tukiangalia maji jinsi yanavyoendelea kuchuruzika, maji jinsi yalivyo yana kama vile weupe fulani hivi. Haya ndio maji ambayo yako kwetu huku Mtaa wa Chiwondo ndio maji jinsi mnavyoyaona yanavyoendelea kutiririka kabisa kabisa. Naambiwa yanafaa kunywa, wanakunywa kishida kutokana na uhaba wa maji jinsi yanavyopatikana. Ngedere wanakunywa, ng'ombe wanakunywa, na pia vile vile wananchi pia walioko huko pia wanayatumia, ila kuna kipindi waliweza kuugua kwa sababu haya maji sio salama kwa ajili ya kunywa, ila walikunywa kutokana na shida ya maji. Mtazamaji wa Mkuti TV, bado tunaendelea kutembea kwa ajili ya kwenda kuangalia kile chanzo ambapo yanapotokea maji haya. Huu mto labda tuseme kwamba kuna milazo na desturi pia waga zinafanyikaga kwenye huu mto ukiachana na mengine.
Kwa kweli mila na desturi niseme tu hamna. Huwa tunamshukuru tu Mungu, neema ambayo Mungu ametuwekea hapa. Ndio hiyo tu huwa tunashukuru, lakini kwa kweli mila na desturi huwa hamna.
Ndio. Hakuna kusema labda tunaenda kuyafanyia matambiko maji haya wala cha nini, ni Mungu mwenyewe, ni neema yake.
Kwa kweli hakuna, ni neema yake tu mwenyewe Mungu. Hii ni sehemu ya pili ya chanzo ambacho tunatumia maji haya kwa ajili ya kunywa, tofauti na haya hapa.
Aha. Kwa hiyo haya ndio maji mnayotumia kwa kunywa,
Ni haya hapa ndio tunatumia kwa ajili ya kunywa, tofauti na haya maji mengine haya.
ambayo yenyewe chanzo chake anatokea kule kwenye kile kikorongo.
Hapa kuna karefu tu, urefu kidogo, sio mbali sana. Kuna shimo fulani hapo ndipo maji yanapotoka.
Mtazamaji wa Mkuti TV, hapa ndio maji yanapotokea, na haya maji unayoyaona hapa ndio yanatumika kwa kunywa, ambayo yanaendelea kutiririka, lakini sasa kutokana na njia imekuwa ni hafifu, miti imekuwa ni mingi, kameramani wangu atakuweza kuvuta kabisa ili uweze kupata picha ambayo iliyo ni nzuri. Bado tunaenda kwenda kuangalia tena sehemu nyingine yanapoendelea kutokea haya maji. Kama jinsi nilivyokuambia, tunaelekea sehemu ambayo ni ya pili tena, ambayo ya tatu. Kile cha kwanza tukikiona kwa sababu kimezibwa, cha pili tumekiona ndo maji yanatumika kwa ajili ya kunywa, na hichi ni sehemu nyingine ya tatu ambayo tunaenda kuiona ambao maji yanakoendelea kutoka. Kameraman wangu najua yuko vizuri kabisa, akiendelea kutuvuta, japo ni njia ni nyembamba hivyo hivyo, lakini tunapita ili tuweze kupata picha vizuri, nikuletee maeneo, mazingira mazuri kabisa.
Mtazamaji wa Mkuti TV, hapa ndio maji yanapoendelea kutokea, ni sehemu ya tatu. Je, haya ambayo yanayotokea huku juu, haya itakuwa ni ya kawaida
Haya maji ni ya mvua tu ambayo yanakuja na korongo ambayo mvua ilinyesha. Lakini maji ambayo tunayategemea masika na kiangazi yote ni vyanzo hivi hapa vitatu.
Ambao vyanzo vitatu, kile cha kwanza na cha pili na cha tatu. Ije mvua isije mvua, tutaendelea kunywa maji na ng'ombe wataendelea kupata maji.
Sisi hatuna shida yoyote kwa kweli. Hivi vyanzo vina umudu kabisa. Hata ng'ombe wakija wa aina kundi lolote litakalokuja wanakunywa na wanashiba maji.
Ndio. Kwa hiyo unaambiaje tena Watanzania tena kwa awamu nyingine? Hebu ongea hata walau maneno tena mawili matatu. Kuna watu pia watatamani kukuona wewe hapo ili uweze kuwaleta huku. Itahitajika tena vizuri zaidi, utatutajia pia na namba zako kwa mtu pia anahitaji kuja kutembelea mazingira haya ili aweze kukupata. Hebu ongea hata neno moja mawili matatu.
Kweli mimi siwezi kuwalazimisha waje, bali wakilizika na hali na maelezo haya na sehemu na wanavyoiona, nadhani kwa kwamba watanipigia simu mimi nitakuwa ndo mwenyeji wao, nitakuja kuwaleta na kuwapa maelekezo.
Ndio. Sawa kabisa.
Na namba yangu nitahitaji ya simu ni 076 5 22 77 19.
Ndio. Rudia tena.
076 5 22 77 19.
Hiyo ndio namba ya ndugu yangu ambao ameweza kutupokea kwa siku hii ya leo. Nadhani mtazamaji wa Mkuti TV, sauti yenye nguvu, mpaka jasho zinatutoka mahana. Safari tulianza ni takriban nusu saa tukiwa kwa usafiri na mpaka kuweza kufika maeneo haya hapa ambayo leo, siku ya leo, ndio maana nikakwambia usinyanyuke kwenye chaneli yako na kuletea kitu ambacho ni cha tofauti kabisa, mtaa ambao kuna watu ambao wako hapa hapa katika mtaa wa Chiwondo ambao maji wanayoyatumia, kuna wengine wako kata hii ya Nala lakini hajawahi kufika maeneo haya. Kuna watu wengine ambao walioko Majengo, mitaa yote ya jijini Dodoma, kuna wengine hawajawahi kufika maeneo haya. Hivyo basi Mkuti kama Mkuti TV tunawakaribisha muweze kutembelea maeneo kama haya ili muweze kuja kujua vyanzo ambavyo ni asili vya maji ambavyo havijawahi kuharibika karne na karne na karne.